Wewe Loveness. Nini tena?
Kakangu nimebakwa.
Umebakwa? Nini? Umebakwa? Umebakwa na nani?
Yeah. Mateni na Nixi.
Eh? Unajua nyumbani kwao? Unajua nyumbani kwao?
Yeah.
Oya. Yaani sijui siku hizi wamenifanya yani wamekanyaga hao. Oya, nipeleke nyumbani kwao. Sawa. Oya bro, nifuate. Nifuate, naua mtu. Naua mtu.
Sasa wewe mbona hujawasha hata moto? Umetoka shambani kweli wewe? Eh? Naongea na umetoka shambani wewe?
Sasa unataka nikujibu nini?
Nijibu ndio ama vipi? Niambie, umetoka shambani?
Hapana.
Hapana eh? Wewe sikiliza. Naona kuwa umenichoka. Naona kuwa maisha yangu tena huyataki na hutaki kuishi na mimi.
Kivipi sasa?
Kivipi nyoko usiombe wewe shambani? Mbona tena hujapiga? Sikiliza. Naona kuwa umenichoka na tumechokana. Na kuanzia leo ninavyoongea nione kama ex wako yani sijui yani. Oya, sitaki kuongea mengi. Unatoka kwangu unaenda kwenu.
Unasemaje wewe?
Unasema nyewe hujasikia wewe. Yaani wewe unaenda kwenu. Mbavu ni. Wewe chizi ni. Wewe sikiliza, unaenda kwenu ndo unaenda. Usinisumbue sumbua hapa, unaenda kwenu. Mbavu ni. Chukua vitu vyako, nishachoma vitu vyote. Chukua. Bae, umu sio mwako. Toka. Nyo, toka hapa wewe pumbavu. Yaani unataka kwenda shambani unashinda alafu unataka nini kwangu? Wewe hiyo mara kwanza yaani ukiniona pita pembeni mimi nipite kwingine. Wewe chizi nini?
Oya, Loveness ndo hapo. Sema nani kati ya hivi vitoto vitatu nani ndo wahusika? Au wawili. Oya bro. Ai. Nyanguka chini wewe mkozi. Oya dogo, njoo kashike hapa. Nini?
Kija.
Tumefanya nini?
Fanya nini hamjui? Oya pita hivi changanya wewe mjinga wewe.
Dada.
Ai.
Jamani tena kuna nini?
Ah, umeona na umeshaona.
Wamefanya nini?
Hao ni mabanditi.
Sisi dada hatukubaka basi tulibaki wapi sasa?
Oya, nani amesema umebaka? Sawa.
Wamebaka tena.
Sisi hatukubaka dada.
Yaani zoezi kama zoezi.
Alijileta, sisi hatumjui hata.
Sasa kwa leo na waua.
Yaani hiyo ni tabia yao. Siku sasa nikwambie kakangu. Hawa watoto mimi nimewachoka. Hapo mnasahau tena mlipa pamoja ya mzee Pani.
Mwachoka? Mimi sitawachoka.
Hivi dada basi hivi uni hivi.
Linalowapata ndio litawafunza.
Ona.
Ai.
Sikiza, nina huruma kwa kuwa nikiwaoa hapa mtashikwa na kigumizi haya.
Oh, basi nenda kwa
Nabeba.
Dada kweli wanatusingizia wewe.
Oya pita hivi mpuzi. Twende mjinga.
Sabra, si tunaenda shambani. So tukute uko umeshaandaa.
Eh.
Bye.
Sawa.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo shogangu.
Marahaba. Vipi hivyo mkae? Dada Sei. Tena ndio unakuja kuniletea uongo?
Uongo upi tena?
Sikiza nikwambie, mimi hapa sikuamini. Na yule mganga wako muongo.
Mganga wangu mwongo? Usitoke usikate kitumaini wakati hujafanikiwa. Wewe kazana, utafanikiwa tu. Na wewe mganga wangu. Yaani anaweza yote tu, ashakusaidia usiwe na pressure.
Hello Sei. Mbona mnaenda kwa mganga?
Inakuhusu nini? Dadangu, wanasemaga tu kwamba haraka haraka haina baraka.
We, mimi tayari nishasubiria.
Rafiki yangu, pale Dawa ndo inazidi kutimia.
Liganga mwenyewe limekula pesa yangu bure. Mi nishasubiria na bado sijafanikiwa.
Basi wewe kama unasema tu kwamba amekula hela yako, ule hajakula hela yako jamani. Wewe tu atakusaidia.
Dada Sesi, kumbe mlienda kwa mganga eh?
Na nakuhusu nini?
Jamani, alikuwa anakataa kuniambia.
Haitakusaidia lolote, wewe tuende bwana. Basi shoga yangu, si tunaenda nyumbani, lakini usubirie jamani.
Aya, mwende basi. Wewe pia uongo tu.
Na huko nenda kisimani.
Kicho napenda kuosha vyombo.
Ah, shikamoo. Mpo salama eh? Samahani Sabra mara moja. Msimwache basi, msubiri hata kidogo. Okay, samahani Sabra. Samahani sana tena sana kwa usumbufu.
Pia sana.
Ah, nashukuru. Ila usione kama nakupondea muda, maana kuna vitu ambavyo lazima nikuambie.
Ongea tu.
Mimi nimejilaumu sana tena sana kukukataa. Na nimeona wewe ndo sahihi kwenye maisha yangu. Na mimi nimeishi siku ambayo nimechana nawe, nimeishi kama kipofu ambao alikuwa hana mti ya kumpelekesha. Sasa leo nimefumbua macho kwa ajili yako. Na nimeamini kuwa wewe, yani wewe ndo mbavu yangu mimi. Umeelewa? So nakuja mbele yako na kuomba kuwa urudi nyumbani. Haki ya Mungu ushanisamehe. Haki ya Mungu ushanisamehe. Basi kama ukweli ipe hata kiss tu ili watu hawatawezi kuona. Hata kama mimi mrefu, mimi si mrefu hata inawezekana nini. Asante, nashukuru. Asante sana.
Twendeni.
Hata mimi dada Sabra nakushangaa. Wewe sijui ukoje. Wewe mtu anakuambia tu nishakusamehe tayari ushakubali. Wewe ukoje, umetokea wapi?
Nakubali kirahisi rahisi.
Mtu amekusaliti sasa wewe unakubali.
Tena nafuta kubali kirahisi rahisi.
Sikiza niwaambie, mimi tayari nishapenda. Na msinisumbue.
Shua basi tuondoke.
Vipi za hapa kwanza dadangu?
Salama tu.
Mu.
Yeah.
Yaani wakuta mko wawili tu.
Sisi tuko wawili tu.
Yaani na shida.
Una shida gani tena dada?
Ah, shida lenyewe ni kulimia muhogo. Nimetafuta watu ambao watanilimia muhogo.
Kulima?
Yaani kesho kesho tu.
Tunaweza hata kesho.
Ndio.
David, kwani uko tayari?
Kuhusu kulima mimi nipo tayari, maana kazi yetu kule sisi tumemaliza.
Tunawatafuta.
Ndio. Hapo sawa.
Okay, tutajielekeza huko kesho. Nimekuja, mmechapwa?
Kwanza dada, kwanza una bahati umekuita dada siku ya leo. Sikiliza iko hivi na wewe kitindo. Tangu leo munahama. Munahama hapa kwa sababu hamwezi kusababisha yule muhuni atuchukue, munamruhusu tu atuchukue tuenda nao.
Basi ishia hapo.
Yaani
Hapo nashukuru kwani mmeumia. Hapo nitaka wafunze hata awaue.
Wewe ulitaka watu.
Yeah.
Wewe usiongelee vitu vyetu wao. Wewe ishia hapo na tena nyi dogo ni tumewaambia vitu vyenu muingie humu mtoke basi.
Hapo najiongelesha tu na hatuwezi tukatoka. Hapa ni nyumbani.
Sisi tunaanza huku. Halafu wakati tutatoka kule tukute wangapi mmetoa vitu vyenu sawa.
Hapo mnajiongelesha.
Tuna imani umesikia, tunaanja huku tukute umetoka.
Mnajiongelesha na hatuwezi
Tunajiongelesha lakini tunaongelesha nini?
Kwanza sasa
Toka.
Wewe ishi hapo.
Toka wewe.
Tunakaa unarudi nyuma.
Hivi ndio viko hapa.
Yaani dadangu mimi sijui niwaelewe vipi. Wale watoto hawaeleweki. Mimi nimeshindwa niwafanye nini?
Yaani naenda nyumbani.
Okay, nenda salama.
Kesho.
Asante.
Sasa mbona umetoka fasta hivyo vipi?
Wewe tayari mshakucha.
Kweli ushakucha.
Alafu tena saa hizi hawajui kama mimi niko wapi.
Kweli.
Atafikiria nini?
Kweli mkali. Sasa ndio hivyo. Na wewe nimekuleta hapa kama mama mwenye nyumba. Hapo sawa.
Kwa mrembo wa chokoleti hiyo, rangi nzuri kabisa.
Sikiza nikwambie, yote hayanihusu. Mimi naenda nyumbani.
Oh, na jioni ufike. Sawa.
Kiufupi tu mimi nataka mpenzi wangu.
Mimi sijakujia huku mapenzi.
Ah, no, samahani.
Wewe si una mke?
Ah, hapana, mimi nipo single.
Watu wengi hivyo ndo wanadanganyana.
Ni kweli mimi sina mke.
Msinidanganye.
Ah, tunaongea ukweli bana.
Sawa, mimi nitakufuata kwenye nikupatie jibu.
Sasa wewe ni mgeni bana, unajua kwetu?
Mimi siwezi kupakosa maana nitapatafuta. Nitakutafuta kweli.
Mimi nashukuru.
Lakini yangu kuna kitu kinanisumbua.
Kitu gani tena hiki?
Mimi sina mazoea kumuona Sabra.
Sabra haonekani.
Ni kama hata hakulala hapa.
Shikamoo.
Marahaba. Unatoka wapi?
Natoka kina Sei.
Kwa kina Sendo kuna wazazi wako? Mimi nakuuliza. Kwa kina Sendo kuna wazazi wako?
No.
Hiyo ni mimi.
We njoo, njoo. Na hili jambo linavyoonekana ni ukweli kwamba una mimba. Hii mimba ya nani sasa?
Baba, mimi nishaambia ukweli, mimi sina ujauzito.
Lafu angu. Naona utani
We Sabra, mtaje mwenye mimba, unamjua babako vizuri pale. Atakuumiza ukimkana, ukikana kumtaja mume wako.
Basi naongee. Ni kweli mimi na ujauzito.
Kwa nani?
Ujauzito wenyewe ni wa Mr. Jogo.
Ha? Ila Waswahili wanasemaka apasuaye nguo lazima awe fundi kwa kuishona. Mimi wende mwambie yule mume wako, yule Jogo, kesho kesho awasili hapa na familia yake. Pasina hivyo mambo yataharibika. Umenielewa?
Karibu. Umekuja tena? Mbona kama yeye hajatimia? Kiti ndio hii. Kakae hapa. Mwanamke mwenyewe, yani una sifa zote za kuitwa malkia. Na mimi hapa ndo mfalme wa kijiji, Jogo la majogo Dangote.
Mimi kuna kitu kimenisukuma nirudi hapa.
Ah, huwezi kukikosa. Maana unaipenda hiyo. Unaitaka yani.
Wewe kwani unapenda kuita baba?
Mimi? Sasa yule mtoto sijui baba, maana mtoto. Yani mimi hapa mimi namuita Jogo. Mimi nakuwa jogo mkubwa, jogo mdogo. Mimi napenda kuita baba sana, sana zaidi.
Haya basi tusonge mengi, mimi na ujauzito.
Eh? Unasema?
Mimi na ujauzito wako.
Wewe una mimba yangu mimi?
Yeah.
Mimba?
Mm.
Ya nani hiyo?
Sasa tena ya nani? Si ni ya kwako?
Pengine ushapotea njia. Kafikirie vizuri, ujieleweshe. Tafuta mwenye mimba. Mimi sina mimba mtu. Yaani mimi sina na wewe sijui mara tatu mara ngapi mimba alafu ingenge vipi?
Mara tatu. Mimi nishakwambia na ujauzito wako. Sikiza nikwambie. Kama unakataa ujauzito wangu sawa, ila baba anakuhitaji nyumbani na familia yako.
Wewe unaenda wapi? Wewe unataka nini sasa?
Mimi mambo ambayo aliniambia nyumbani ndio nimeyafikisha.
Sasa mimi babako vipi mimi kwani
Mimi nikataa leo, kakubali kesho.
Ah.
Tena uje na familia yako, sio wewe peke yako. Mimi naenda nyumbani.
Sio nini nilikubali kwani nibaki na reka sio hivi.
Mume wangu. Jiandae tunaenda shambani.
Odi.
Karibu.
Dada Haya nipo.
Karibu kaka.
Dada upo?
Nipo.
Dada, asante. Ah, jamani. Sijui kaa hapa unajua nataka kuongea vingi.
Vipi za siku kakaangu?
Ah, salama kweli kweli. Yaani shemeji, mimi nahitaji msaada wenu.
Msaada gani tena?
Yaani nimepachika mtoto wa mzee Palestina kule mimba.
Umempachika mtoto watu mimba?
Ndio. Ya huyu Sabra huyu. Sasa nimekuja hapa ili maana mimi nimeitwa kwao na wameniambia kuwa nije na familia yangu. Ndio mimi nimeamua nije kuambia kama wao dada yangu pale pamoja na shemeji ya tujikaze, yani kesho asubuhi mkapite nyumbani kwangu alafu tukaende huko.
Hivi kakaangu tu kama umefanya kosa sana kabisa.
Najua ndo maana nakuja mbele yako ili unisaidie kwa hilo.
Wewe bado mdogo kwanza. Alafu unajituma kumpachika msichana watu mimba. Huna kitu, huna hata shamba, huna kiwanja.
Dada yangu mimi sio mdogo na mimi sijafanya kimakusudi.
Huna kitu, huna kiwanja, huna hata shamba. Alafu unasema umempachika msichana watu mimba. Yaani hapo utaweza kumhudumia mwanamke kweli?
Usiwe na shaka shemeji. Yaani nitaongea na mke wangu, tunajua nini kia kufaa.
Asante sana Jimmy.
Nashukuru mwenyekiti ukubali mwito wangu.
Asante.
Na unajua kesi ambayo nakifungua hapa ni kesi ya mingi. Na wale wenye naweza sema wahusika wa mimba ndio hao. Sema familia na unajua kawaida kwenye hiki kijiji kumpatika msichana wa mimba lazima umuoe. Nadhani ndio kawaida. Alafu kwangu mimi najua vizuri kuoa ni mbuzi 10. Alafu kuna jambo lingine la pili ni kurudisha. Mimi kwangu kama ni kurudisha pia ni mbuzi 10. Tena isipite wiki 2 kabla mjatimiliza mimba. Na kingine jua kwamba mbuzi siku hizi tunatumika na pesa. Mbuzi ni $200.
Sasa mzee wangu, mbona nakuwa bei kubwa sana? Mbuzi moja kwa dola, hapo nashangaa sana kabisa. Okay, sawa mzee wangu, nimekuelewa. Tutajitahidi, tutatafuta tu.
Sasa kijana, wewe uko tayari kwa kuoa?
Mzee alivyoamua na kusema kuwa kuoa mbuzi 10 kurudisha mbuzi 10. Hapo nastakiwa tu mimi nioe.
Ndio.
Maana anapoelekea ni sawa sana kumwalika Mwislamu kwenye sherehe alafu nampigia nguruwe. Ni kitu ambacho kieleweki. Hapo ni sawa sana kumfukuza tu.
Ndio.
So mimi ninavyojua kwenye hiki kijiji, hata kama nitakuwa nimekosea, lakini ni mtu kumrudisha mwanamke ni mbuzi 3 na mfuko wa unga. Mimi nashangaa mzee wangu anasema kurudisha mbuzi 10, kuoa mbuzi 10. Alafu mbuzi moja yani $200. Hapo ndo kuna shida.
Unajua kila mtu ana muula wake.
Ndio.
Sharti ukubali utaoa, utarudisha.
Na ndo hivyo tu mzee. Tutajitahidi tutafuta maana lishakuwa. Si ndio hivyo shemeji?
Ndio hivyo shemeji.
Okay, sasa sisi tunarudi nyumbani. Maana wanasemaga maji kisha mwangika hawezi kuzoleka. Lishatokea hilo. Baki salama eh?
Haya. Tutakuonana.
Asante.
Haya.
Njema.
Waliona mambo huko wake tatu walienda.
Karibu.
Mzee wangu, kama kawaida kabisa. Mzee wangu.
Na kiti ndo hiki.
Yaani vipi tena?
Sio salama basi.
Salama salama wengine iko wapi mzee wangu?
Sema ukweli yani siku hizi yani niishi kama mtu nusu. Yani nipo yani upande mtu upande mwingine shafariki yani. Huwezi kunielewa. Mimi maisha yangu yamekuwa magumu sana. So naziba ukweni shimo ya panya kwa mkate. Na maanisha kuwa nimepachika mtoto watu mimba yule Sabra.
Unasemaje?
Alafu cha kusikitisha sana. Yaani mimi umeniambia tu mimi nioe kwa hii wiki. Alafu mimi na mbuzi 3 na dada yangu yule ana mbuzi 2, alafu mbuzi 5 nimekosa nimetoa wapi? Hilo ndo shida tu.
Yaani una shida ya mbuzi 5.
Ndio.
Usijali. Usijali kwa hiyo mbuzi 5 ambazo yani umekosa, mimi nitakusaidia.
Nashukuru sana.
Nitakusaidia.
Asante sana.
Yaani Subiri nikae na mke wangu chini tutatue hiyo shida. Kwani natoka shambani huku naenda kulima miogo ndo sijafika nyumbani. Bidi nipite hapa kwako. Sasa nifika nyumbani nimwambie mke wangu kwamba ni na shida.
Okay, sasa unajua mvua ndio inanyesha, basi tutaongea baadaye siku nyingine.
Sasa vile nini nanipikia njiani mwenzangu.
Usijali basi mzee. Nashukuru sana.
Asante.
Hamna kitu mzee.
Yaani subiri tukae tu tutatatua hiyo shida.
Asante.
Sasa hii vula hii mzee wangu hii vula hii.
Ah, usijali basi. Nenda salama basi.
Acha niende salama basi.
Mnyarwanda.
Napitia kwa hii njia kwani vula huku imezidi sana mzee.
Haya.
We Ramadhani, we Ramadhani, kwa nini umejituma kwenda kumtongoza yule Ruhi?
Ah, mimi sijafanya kitu.
Tena usinitanii. Kwa nini umejituma kwenda kumtongoza? Unadhani mimi sikukuona eh?
Mimi sijafanya kitu.
Sikiza nikwambie, nimeshakuarifu popote ulipo nami nipo. Sa kwa nini umejituma kwenda kumtongoza? Na nimeshakuarifu kuwa unioe, hutaki. Sawa, nakupa hii wiki moja. Kama hunioe, utakwenda kunioa kule kule mimi naishi. Sawa?
Sa shida hiyo. Mimi sijafanya kitu.
Lakini umekataa, lakini utanioa. Upende usipopenda.
He? Kaka, he? Kaka. Tangu toke shambani kumbe unalala hapa. Kaka. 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 Kuna nini?
Oa, Tifa kwa wapi?
Tifa.
Si ndio?
Tifa, umemwona wapi Tifa?
Oh, kumbe ni ndoto. Unatoka wapi?
Natoka shambani.
Fungua nyumba basi tuingie ndani.